إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العظيم. اتقوا الله وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمع ويراه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzielekeza swala na salam kwa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwa hakika kuna tukio kubwa limezungumzwa ndani ya Qur'an. Kuna jambo muhimu muhimu mno Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza ndani ya Qur'an zaidi ya mara moja, na watu wamekuwa ni wenye kughafilika sana kunako jambo hilo. Watu wamekuwa ni wachache wa maandalizi kunako jambo hilo. Watu wamekuwa na udhaifu wa kujiandaa kulikabili jambo hilo. Ala wa huwa almaut. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza mauti katika Qur'an katika sehemu mbalimbali, lakini ma'al asaf watu wengi wameghafilika na jambo hili, jambo ambalo yule ambaye hatoliamini kuwa lipo anatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu kubwa ya Waislamu katika nyoyo zao wamekosa yakini kuamini kwamba iko siku watarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukio hili la mtu kutokwa na nafsi yake ndiyo jambo ambalo linampeleka mtu katika hatua ya kwanza katika hatua za akhira, bali mauti ndiyo kitenganishi kinachomtenganisha mtu na dunia, baina ya dunia na akhira. Mauti ndiyo kitu pekee kinachomtenganisha mtu baina ya dunia na akhira, bali mauti ndiyo kitu pekee ambacho kinatenganisha muda wa mja kufanya amali na muda wa mja kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti ndiyo kitu pekee kinachotenganisha wakati wa mja kufanya maandalizi kukabiliana na Allah subhanahu wa ta'ala na wakati wa Allah kumlipa mja wake. Kinachotenganisha baina ya nyakati hizi mbili ni kifo, ndugu zangu katika imani. Bali mauti kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kitu ambacho Kinamfanya mtu aingie katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala au kinampeleka mtu katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mja hawezi kuzifikia adhabu za Allah isipokuwa ni baada ya yeye kufa, bali pia mja hawezi kuzifikia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi akazifikia neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziandaa isipokuwa mpaka atoke katika ulimwengu huu. Na kitu pekee kinachoweza kumtoa katika ulimwengu huu ni almaut. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye amekufa anapaswa kutambua kiama chake kimesimama. Yule ambaye amekufa anapaswa kutambua wakati wake wa kuhesabiwa umekaribia, na hakuna atakachoweza kukifanya baada ya yeye kutoka katika dunia hii. Katika upande wa amali njema hatoweza kuzidisha chochote katika amali zake, wala katika upande wa amali mbaya alizozifanya hatoweza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, rekebisheni amali zenu kabla hajawafika mauti. Waja wa Allah, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajakufikeni mauti. Mauti yanakuja wakati wowote, mauti hayana taarifa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuyakimbia mauti. Mauti ni kitu ambacho lazima kila mwanadamu afikwe na kitu hicho. Mauti ni kitu ambacho lazima kila mwanadamu kitamdiriki kitu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, aina ma takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwa yatakufikeni mauti, popote mtakapojificha yatakufikeni mauti, popote mtakapokwenda yatakufikeni mauti. Bali subhanahu wa ta'ala anaeleza, qul innal mauta alladhi qul, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, qul innal mauta alladhi tufirruna minhu, sema ewe Muhammad kuwaeleza umma wako kwamba hakika yale mauti ambayo mnayakimbia, mja akachukua tahadhari tofauti tofauti kukwepa kufa, akachukua tahadhari tofauti tofauti ili roho yake isitoke. Muhammad, waeleze hao yale mauti ambayo mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, hayo mauti kwa hakika yatakufikeni. Hakuna namna mja anaweza kuyaepuka mauti, hakuna namna mja anaweza kukimbia kifo. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika kwamba kila nafsi itayaonja mauti. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha kwa waja wake, na waja wake hawawezi kuzifikia adhabu zake na kuziepuka kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa lazima wafikwe na kitu hichi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la mauti amemwakilisha malaika mmoja ambaye ni al-malakul maut, na yeye subhanahu wa ta'ala amelieleza katika Qur'an kwamba amemwakilisha katika jambo hili na akampa jukumu la kusimamia kutoa roho za walimwengu malaika mmoja katika malaika wake subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sema ewe Muhammad, waeleze umma wako kwamba atakufisheni malaika ambaye amewakilishwa kwenu nyinyi, amepewa jukumu hilo la kuzitoa roho zenu. Na malaika huyu Allah subhanahu wa ta'ala amempa wasaidizi katika malaika, na hilo linathibitishwa na Qur'an, alladhina tatawaffahumul malaika dhalimi anfusihim, wale ambao watafishwa na malaika wengi hali ya kuwa watu hao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo tutambue suala la watu kutokwa na roho zao lipo mikononi mwa malaika. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kazi hiyo malaika wake subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, tambueni ya kwamba suala la watu kutokwa na roho zao Allah subhanahu wa ta'ala ameliwekea muda maalum. Kila mtu ana muda wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria kwamba ukifika muda huo mtu huyo roho yake itakuwa ni yenye kutoka. Kila mtu ana wakati aliyopangiwa kuishi katika dunia hii, haitochelewa muda wowote baada ya wakati huo kufika, wala hakuna mtu ambaye atakufa kabla ya muda wake kufika. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'a wala yastaqdimun, utakapofika muda wao wa kufariki hawatochelewesha walau muda mfupi tu, wala hawatatanguliza wakafa kabla ya muda wao kufika. Hivyo tunapaswa kutambua ndugu zangu katika imani, kila ambaye Roho yake itatoka. Kila ambaye atafiwa na ndugu yake atambue ya kwamba huo ndio muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Kila ambaye atafikwa na mauti, tunapaswa kutambua huo ni muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Wala haitafaa wanadamu kutoa lawama kwamba mtu amekufa kabla ya muda wake, mtu amekatishwa maisha yake, kana kwamba amedhulumiwa mtu huyo, kana kwamba muda ambao roho yake imetoka si muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliuandika roho yake kutoka. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, likulli ajalin kitab, kila kifo kitakapomfika mwanadamu basi hilo limeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, mnapaswa kufahamu kwamba yoyote ambaye atafikwa na mauti basi hilo ni kwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atafikwa na mauti, tunapaswa kutambua hayo ni yale aliyoyaandika Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha malaika kumuandikia mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama yake, kwamba ukifika muda fulani mtu huyo atatoweka katika ulimwengu huu. Vyovyote utakavyokuwa, vyovyote kitakavyokuwa kifo chake, sawa sawa afe kwa kuungua na moto, sawa sawa afe kwa kuuawa, sawa sawa afe kwa maradhi, sawa sawa afe kwa kuzama katika maji, vyovyote kitakavyokuwa kifo chake, tunapaswa kutambua hayo ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ameyapanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yule ambaye ataondoka katika ulimwengu huu anapaswa kutambua hayo ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala kifo hakiwezi kumchagua mkubwa wala mdogo. Kifo hakiwezi kutofautisha baina ya mwanaume na mwanamke. Kifo hakiwezi kutofautisha baina ya mzima na mgonjwa, bali kifo kinaweza kuingia katika nyumba ambayo yupo mtu mwenye afya iliyokamilika, na katika nyumba hiyo hiyo yupo mtu mwenye ugonjwa mkubwa, lakini kifo kikamchagua mzima kikamwacha mgonjwa. Na hili tunalishuhudia huenda katika mahospitali, mgonjwa ambaye maradhi yake yamekuwa ni makubwa, madaktari wakakubaliana kwamba mgonjwa huyo amefikia mwisho wa uhai wake, mgonjwa huyo amefikia mwisho, amefikia wakati wa kuitenga dunia, wa kuondoka katika ulimwengu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akakiandika kifo kwa madaktari hao na akamuacha mgonjwa huyu akiwa yuko hai kwa muda mrefu kabisa. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ipo katika ilmu yake, ilmuhu al-azali. Allah subhanahu wa ta'ala amelificha jambo la kifo, hakuna yoyote mwenye ilmu na jambo hili. Hivyo ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pia ninaihusia nafsi yangu, tukumbuke kifo hichi, tuwe na tahadhari na tutambue kwamba muda wowote kifo kinaweza kutufikia, muda wowote tunaweza kuiacha ardhi hii, muda wowote tunaweza kuacha vipenzi vyetu, muda wowote tunaweza kuziacha mali zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyosihi anatueleza, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kithirisheni kukikumbuka kitu ambacho kinakatisha ladha. Ladha za maisha zinakatishwa na mauti, ladha za starehe baina ya mtu na familia yake zinakatishwa na mauti. Kithirisheni kukikumbuka kitu hichi. Mkikikumbuka kitu hichi mtakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiyakumbuka mauti mtatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiyakumbuka mauti mtarekebisha amali zenu, mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtafanya yale ambayo amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Na kifo, ndugu zangu katika imani, Allah amekiandika kwa kila kiumbe, mpaka mauti yenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameyawekea muda ambao ukifika Allah subhanahu wa ta'ala atayachinja mauti. Na hili amelithibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atayajalia mauti kuwa katika sura ya kondoo, kisha atayachinja mauti hayo na atawaambia watu wa peponi kwamba watu wa peponi kaeni milele na hakuna kufa, na watu wa motoni kaeni milele humo na hakuna kufa. Ndugu zangu katika imani, haya yanatupaswa tuwe na tahadhari nayo. Wengi katika Waislamu wamejisahaulisha kunako mauti, wanaona na kushuhudia kila siku zinavyozidi kwenda watu wanakufa mara kwa mara, lakini haya hayajawa ni mauidha kwa wao, hawajazinduka, wamefanya kifo ni kitu cha kukizoea, na wala watu hawana yakini Kuwa wao itafikia wakati wataondoka katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. عباد الله, mcheni Allah enyi waja wa Allah, na mtambue ya kwamba katika kuyakumbuka mauti kuna manufaa makubwa mno, bali katika kuyakumbuka mauti kuna faida kubwa sana ndugu zangu katika imani, kwani katika kuyakumbuka mauti zitazinduka nyoyo ambazo zilikuwa zimeghafilika. Katika kuyakumbuka mauti zitahuika na kuwa hai nyoyo ambazo zilikuwa zimekufa. Katika kuyakumbuka mauti waja watamtumia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuyakumbuka mauti waja watazidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na watu watambue lazima yatawafika mauti, na baada ya hapo watalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala subhanahu wa ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kila nafsi ni yenye kuonja umauti, kila nafsi itayaonja mauti, na hakika hapana vingine. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, mtapewa ujira wenu siku ya kiyama, mtalipwa kutokana na yale ambayo mlikuwa mkiyafanya siku ya kiyama, mtalipwa kutokana na yale mliokuwa mkiyatenda katika ardhi hii. Faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye ataepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo ya Allah, faqad faz, mtu huyo atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa yanamdanganya mwanadamu, akajihisi yeye atakaa katika ardhi hii milele, akajihisi yeye hawezi kufikwa na mauti. Na haya ameyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuhusia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabili. Ewe Abdullah ibn Umar, maelezo haya anaelekezewa Ibn Umar, lakini anaelekezwa kwetu sote. Ewe Abdullah ibn Umar, kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Kuwa katika dunia, maisha yako katika dunia usihesabu kwamba wewe utadumu katika ardhi hii. Maisha yako katika dunia usihesabu kana wewe utakaa milele katika ardhi hii. Jua kwamba hapa unapita, hapa si kwenu, hapa si sehemu ya kuishi milele. Baada ya kuambiwa maneno haya, Ibn Umar akawa akisema, idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ikiwa utafika na jioni, utakufika wakati wa jioni, Allah akakuneemesha ukaiona jioni, usisubiri asubuhi ifike ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Usisubiri asubuhi ifike ili utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usisubiri asubuhi ifike ili urudishe haki za watu. Usisubiri hilo. Ukibahatika kufika jioni, basi fanya ibada katika wakati huo, tubia kwa Allah katika wakati huo, rudisha haki za watu katika wakati huo. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na ukibahatika kuamka ukaliona jua, basi usisubiri jioni ifike ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khudh min sihhatika limaradik, na itumie afya yako kwa ajili ya maradhi yako. Kipindi ambacho unazo nguvu za kutekeleza amali, kipindi ambacho unazo nguvu za kumwabudu Allah, basi tumia afya hiyo kabla Allah hajakudhoofisha ukawa hauna nguvu tena, ukawa huwezi kusimama ukaswali, ukawa huwezi kuzungumza ukafanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hayatika limautik, utumie uhai wako kwa ajili ya faida baada ya kufa. Tumia uhai wako kwa ajili ya faida baada ya kufa. Hivyo ndivyo walivyo watu wenye akili. Anasema al-Imam an-Nawawi, inna lillahi ibadan futana, Allah anawaja werevu, waja wenye akili. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia wakahofia fitna zinazopatikana katika ulimwengu huu. Nadharu fiha, waliitazama dunia kwa umakini, kwa mazingatio makubwa. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, pindi walipotambua kwamba dunia hii Si sehemu ya kukaa mtu akawa na uhai wa kudumu. Jaaluha lujja, walijalia dunia hii ni kama sehemu yenye maji, wakaijalia dunia ni kama bwawa, wakaijalia dunia ni kama bahari. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia amali zao njema kuwa ni kivuko kitakachowavusha katika dunia hii. Enyi ndugu zangu katika imani, mmoja katika salaf alipotaka kumpa mauidha mmoja katika ndugu zake, alimchukua na kumpeleka katika makaburi, akamwambia ya hadha araaita law kunta makana haula, ewe ndugu yangu, waonaje kama ungekuwa wewe ndiyo uko nafasi ya hawa ambao wapo katika makaburi, hawa ambao wamezikwa hapa, waonaje ungekuwa ni wewe umezikwa katika makaburi haya? Madha tatamanna, ungetamani kitu gani? Ungekuwa wewe umezikwa leo hii, ungetamani nini? Yule bwana akasema, atamanna an a'udda ila hayati dunya thania, ningetamani kurudi katika maisha ya dunia mara ya pili, wa a'mala salihan ghaira alladhi kuntu a'mal, na nifanye amali njema ambazo sikuwa nikizifanya. Ningetamani kupata nafasi ya pili ya kuishi katika maisha ya dunia ili nifanye amali ambazo sikuwa nimezifanya wakati niko hai. Akamwambia, ya hadha anta alana fi alladhi tatamanna, wewe katika wakati huu upo katika kile unachokitamani. Naam ibadallah, sisi tupo katika kile ambacho tunakitamani, bado tunaishi. Sisi si kama wale ambao tayari wamezikwa. Sisi Allah ametujalia tuko na uhai. Tutumie wakati huu, tutumie nafasi hii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tutumie nafasi hii kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hatujui ni wakati gani atatufika mauti, hatujui ni wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala atazichukua roho zetu, na hatutaweza tena kufanya amali yoyote baada ya kufa, hatutaweza tena kuomba msamaha kunako makosa tuliyoyafanya baada ya kufa. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo tumekusudia kukumbushana, watu wazinduke, wakumbuke kwamba katika ardhi hii wanapita tu, hawawezi kuishi milele, na wakilikumbuka hilo wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo Allah ameamrisha na kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.